Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe mtume, anaagizwa Mtume Muhammad. Ya ayuhan nasu, waambie watu, wewe umetumwa kwa watu wote duniani. Kwa hivyo qul, waambie watu duniani. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu nyote. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah aliyenituma ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Vyote vya mbinguni na ardhini ni milki yake. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki hapa ulimwenguni ila yeye mmoja. Yeye ndiye anayeleta viumbe kwenye uhai na ndiye anayevifisha kwa kuviondolea uhai. Faaminu billahi wa rasulihi, basi enyi watu muaminini Allah na mumuamini mtume wake. Muaminini Allah na mumuamini mtume wake. Annabii al-ummi, mtume wenyewe ni huyu asiyejua kusoma na kuandika, Muhammad ibn Abdullah. Alladhi, huyu ni mtume ambaye yu'minu billahi wa kalimatihi, yeye mwenyewe anamwamini Allah na anayaamini maneno yake Allah. Kwa hiyo na nyinyi mfuate yeye, mumuamini Allah na muamini maneno ya Allah kama yeye anavyofanya. Watabiuhu, ili mupate radhi ya Allah, mfuateni huyu mtume, sio mumsifu. Nyinyi mnasoma sana maulidi mkamsifu tu, alikuwa na macho mazuri na hivi, ndo dili hiyo. Lakini mwendo wake, sera yake mnaikataa. Mumfuate, hamkuambiwa mumsifu, mumfuate. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kwa mtume wa Allah mna kiigizo kizuri. Kwa hiyo mumuige yeye, mafanikio yenu yapo kumuiga yeye, kiongozi wenu. Watabiuhu, mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate hidaya, muongoke. Mkitaka kuongokewa mumfuate huyu mtume, msiishie kumsifu tu, msifuni lakini na mumfuate vile alivyoelekeza, na nyinyi muelekee hivyo hivyo. La'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa, wana wa Israeli, ummatun yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun. Kuna watu katika wana wa Israeli wanapokuwa na madaraka wanawaongoza watu wao kwa haki ambayo ni kwa dini ya Allah, wa bihi ya'dilun, na wao wenyewe wamesimama katika msimamo wa hiyo dini. Wanachokuelekezeni nyinyi na wao wameelekea kwenye hicho. Wanachokukatazeni nyinyi mnaongozwa na wao weshakatazika na hicho kitu. Wakihamasisha kitu wao huwa weshahamasika kwanza na kitu hicho. Wakionya jambo wao ndo wa kwanza kuonyeka na hilo jambo. Kwa hiyo kwa kwenu nyinyi wanakuwa ni kiigizo kizuri. Hao ndo viongozi wenye kustahiki kuongozwa, kufuatwa na kutiiwa. Yahduna bilhaqi, wanaongoza kwa haki, na hakuna haki zaidi ya dini ya Allah. Wabihi yaadilun, na wao kwenye hiyo dini ndo wamesimama, wana msimamo wao kwenye dini. Wako katika wana wa Israeli waliokuwa na sifa hizo, ni waumini wa kweli tena watendaji. Waqata'nahum 12 asbatan umama, tumewakata makabila 12, kila kabila lina kiongozi wao. Wa auhaina ila Musa, alafu tukamwagiza Musa, idh istasqahu qaumuhu, pale watu wake walipomuomba maji. Shida ikiwa kubwa, watu humtaka maarifa, msaada kiongozi wao. Sasa wao walikwenda kwa kiongozi wao, wakaambia, tatizo unaliona ili mzee, tuko pabaya hapa, maji hatuna, fanya fanya maarifa yako bwana, tupate maji. Kwa hiyo yeye ndo mwenye mzigo, akamkabili Mola wake kumuomba. Kwa hiyo alipotuomba baada ya kuombwa na watu wake, auhaina ilaihi, tulimwagiza Musa, anidrib biasaka alhajara, Tumia hiyo fimbo yako upige hilo jiwe hapo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Kila kabila lina kiongozi wao, lakini viongozi wa makabila sio wenye kutatua matatizo yote. Wao wanawajibika kwa kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo wao wakija kwa kiongozi mkuu, na yeye pia kuna mahala anawajibika. Kiongozi mkuu, mtume wa Allah, kaelekea kwa Mola wake kuomba, akapewa agizo, anidrib bi'asaka alhajar, kutatua tatizo hilo simply piga hilo jiwe kwa fimbo yako. Musa akafanya hivyo, akachukua fimbo yake akapiga kwenye jiwe. Fambajasat minhu thnata asharata aina, jiwe likabubujisha chemchemu 12. Kwa fimbo moja tu limetoa maji chemchemu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika kabila 12 likapata mto wake au chemchemi yake. Nyinyi maji yenu haya hapa. Wadhallalna alaihimul ghamama, na kwa sababu wako juani jangwani, tuliwawekea kivuli cha mawingu. Dhallalna alaihim, tuliwawekea kivuli juu yao, alghamam, cha mawingu. Mawingu yanaenda kama wanakoenda, yanawafuata ili yawawekee kivuli. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa, na kwa kuondoa tatizo la njaa tuliwapa chakula cha manna na salwa. Manna ndio hiyo tunaambiwa inapatikana kwenye miti miti ile japo midogo midogo ya jangwani, wanakusanya wanapata chakula kila siku, wanaletewa chakula. Na salwa ni ndege wanawasarifu wanavyotaka, ambao tunaambiwa wana nyama tamu hao ndege wenyewe. Ni chakula chotosha, kinawatosha kwa mazingira waliokuwa nayo. Allah akawaambia, kulu min tayyibati ma razaqnakum, haya waja wangu, kuleni katika vizuri nilivyowaruzuku. Yani hivyo ni vyakula vizuri, lau mngejua thamani yake. Kama mnanunua hivyo vingekuwa bei mbaya, lakini kuleni waja wangu, ni katika vyakula vizuri nilivyowaruzuku. Lakini pia wakafanya jeuri baada ya kukirimiwa kote huko. Na jeuri yao Allah anasema wama dhalamuna, kufanya kwao jeuri sio kwamba walitudhulumu sisi, sisi hatujadhulumika kwa kufanya walioyafanya, walakin kanu anfusahum yazlimun, lakini walikuwa wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Madhara ya walichofanya yanarudi kwao wenyewe. Wewe ukifanya maasi yako humkomoi aliyekukataza, unajikomoa mwenyewe. Kuna siku utakuja kuona faida ya hicho unachofanya leo hapa, mwenyewe ndo unajitayarishia hivyo. Wa idh qila lahum, na walipoambiwa, uskunu hadhihi alqaryata, kaeni kwenye mji huu, ngieni muishi kwenye mji huu, mji mzuri. Wakulu minha haithu shi'tum, na kuleni mpendavyo katika vyakula vinavyopatikana humo. Wakulu hitatun, lakini mkiingia humo mjini semeni maneno ya kuomba radhi, muombeni Mola wenu awasamehe makosa mliokushafanya. Wadkhulu albaba sujadan, na muingie kwenye milango ya mji huu kwa unyenyekevu. Wadkhulu albaba sujadan, ingieni kwenye milango ya mji huu kwa unyenyekevu. Miji zamani ilikuwa inazingishiwa kuta, kwa hiyo kuna milango maalumu ya kuingia kwenye mji husika. Kwa hiyo udkhulul baba sio unaingia tu uka cross border, hakuna panya rodi. Kwa hiyo ingieni kwenye milango ya mji huu sujadan, kwa unyenyekevu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, nitakusameheni makosa yenu, nitakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinin, na watakaofanya vizuri nitawazidishia.
Tumeambiwa ziada ni kwamba wanaenda peponi. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwalimu kidogo,
Haya,
hawa wa Israeli walifanyiwa mengi na Firauni, asili hasa wazee wa hawa wa Israeli pale Misri waliingia kwa kwenda kutafuta kazi, walitekwa au walinunuliwa kama watumwa.
waliingia Misri wakiwa watu huru na wameheshimiwa sana. Kisa cha wana wa Israeli kuingia Misri ni Yusuf alayhi salam. Kasome suratu Yusuf. Yusuf ndo aliingia kama mtumwa, ndugu zake walimtia kisimani, wakapita wafanyabiashara wakatafuta maji, wakatoa mtoto mzuri, wakasema hii bidhaa tunaongezea mzigo, tunaenda kuuza. Wakamuuza Misri pale kama mtumwa. Aliyemnunua kasema huyu mtoto, kamwambia mkewe, tusimfanye mtumwa, tumfanye mwanetu, atatufaa. Walikuwa hawajapata mtoto, wakamlea vizuri kama mtoto wao. Akapata mtihani wa kutamaniwa na huyo mama yake mlezi Yusuf, soo lake likawa kubwa mpaka akaenda jela, kabambikiziwa kesi ya ubakaji. Umefahamiana? Jela kakaa miaka 9 Yusuf. Lakini ni jambo ambalo Allah keshalipanga, anajua nini atafanya baadaye. Yusuf alipotoka jela akawa mheshimiwa, akaisaidia sana Misri, na akamuomba mfalme wa nchi ya Misri, nina wazee wangu na ndugu zangu, naomba nije nikae nao hapa karibu. Kama umesoma ile sura inasema walipokuja wale ndugu zao kawatikisa mpaka wakamjua, maana walikuwa hawamjui. Walipokwisha kutambuana, akaambia nimewasamehe yote yaliyopita, ni shaitani katugombanisha, lakini nendeni nyumbani, kafungasheni kila chenu, mleteeni na wazazi wangu, muhamie huku. Yusuf keshawaombea ardhi, ardhi ni kubwa sana ya Misri. Wakapewa sehemu, kwa sababu wazee wake ni wafugaji na wakulima, wakapewa eneo ambalo ni zuri tu kwa kazi zao za kutafutia maisha. Ndo chanzo cha wana wa Israeli kuingia Misri. Israeli ni Yakubu babake Yusuf. Banu Israeli ndo hao kaka zake Yusuf na yeye mwenyewe Yusuf ndo watoto wa Israeli. Wakaingia pale Misri na wakaishi vizuri na walipendwa sana. Kilichosababisha wapendwe ni wema ambao Yusuf kawafanyia watu wa Misri. Lakini alipoondoka Yusuf wakakorofisha. Tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu. Kukorofisha kwao kwa muda mrefu, na kwa sababu walikuwa kwenye madaraka, maana hata yule mfalme wakati ule alipofariki Yusuf ilikuwa ndo chaguo la watu. Yeye akaiongoza Misri, yeye katenda haki, uadilifu, kapendwa yeye na watu wake wakawapenda. Yaani watu wa Misri wamempenda Yusuf na wakawapenda watu wa Yusuf. Lakini baada ya Yusuf kuondoka tena, na wao ndo wakafanya mizengo, wakawa wanadhulumu watu, wamefanya jeuri, mpaka ndo wakati wa mafirauni sasa wakaja wakafanya harakati za ukombozi, wakaiangusha uongozi wa Israeli, wakauangusha, ndo wakafanya watumwa, wakawadhalilisha kwa chuki ya waliowafanyia. Umenifahamu vizuri? Kwa ufupi ndo hivyo.
Basi mimi nilipojua kidogo kile kipindi waliporudi kule kwa kwenda kwa ile kumchukua baba yao, wale nani hawakurudi tena huku.
Walirudi,
Basi mimi fikra yangu waliondoka tu kwenda kule, hawakuja huku.
kawaambia saidhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni biahlikum ajma'in, chukueni nguo yangu hii mkamtupie baba usoni, cha kwanza macho yake yatarudi, ataona kama zamani, alafu fungasheni vyenu vyote mje muishi huku. Wamemfanyia ukruu, lakini yeye kawakirimu, kawaambia njoni huku kuna maisha, ondokeni huko shamba. Lakini tabia zao ndo hizi za ajabu ajabu, hawatabiriki.
Unamtendea mtu wema alafu anakuchenjia, unamwambia hii nyumba yangu mwenyewe bwana, kaa maisha yako. Yeye anafanya mchakato wa kubadilisha hati ili nyumba iwe yake. Wewe umemfanyia wema, lakini alafu yeye anakuja kufanyia cruelty. Ndo kilichojiri na ndo sababu ya kudhalilishwa Misri, waliwafanyia sivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.